Siku zile wafuasi walipoongezeka kuwa wengi, wale walio wa lugha ya Kigiriki waliwanung'unikia wale wa lugha ya Kiebrania, kwa kuwa wajane wao hawakutendewa sawasawa katika matunzo ya kila siku. Hapo wale 12 wakawaita wafuasi wote wakutanike, wakasema, haifai sisi tuliache neno la Mungu kwa kutumikia mezani. Basi ndugu, tafuteni uangalifu kati yenu watu wa saba wa sifa njema na wenye kujaa Roho na hekima. Hawa tutawasimamisha juu ya kazi hiyo. Sisi lakini tutajitolea jinsi imara kwa sala na kwa utumishi wa neno. Mkutano wote ukapendezwa na neno hilo. Wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. Wakawaweka hao mbele ya mitume, nao wakisali wakawawekea mikono. Nalo neno la Mungu likazidi kuenea, na hesabu ya wafuasi ikaongezeka sana huko Yerusalemu, na kundi kubwa la makuhani wakaitii imani. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kwa kufikiria juu ya somo, wote tuimbe zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Shangilieni Bwana enyi wanyofu, kumsifu kunawafaa waamini. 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 Mwimbieni Bwana wimbo mpya na sauti za shangwe kuu.
Tusimame sote kwa shangilio la Injili.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane.
Yohane kipindi cha 6 toka mstari wa 16 mpaka ule wa 21. Magharibi ilipofika, wafuasi wake Yesu wakitelemka kwenda baharini, wakapanda chomboni, wakaenda Kafarnaumu ngambo ya bahari. Ilipokwisha kuwa giza, Yesu alikuwa hajawafikia bado. Bahari likachafuka kwa uvumo wa upepo mkuu. Nao walipokwisha vuta makasia yapata mastadi 20, 25 au 30, wakamwona Yesu anatembea juu ya bahari akikaribia chomboni, wakaogopa. Lakini akawaambia, nini mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara chombo kikafika inji ile walikokwenda. Tushangilie neno la Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amjibie bien. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa, tunaendelea na furaha ya Pasaka. Kristu ameshinda kifo, yeye ni mzima. Amina. Na tuliambiwa ya kuwa tunaalikwa sisi ambao tulifufuka pamoja na Kristu kutenda mambo ya mwanga. Tutafute mambo ya juu. Amina.
Amen.
Sisi ninyi tuliofufuka pamoja na Kristo tujishangilie. Vigelegele. Tunamshukuru Mungu siku ya leo kwa kuwa jana tulianza kongamano letu, leo tunaendelea na kesho tutaendelea. Tunamshukuru Mungu aliyewapatia nguvu ya kufika mlimani hapa. Mahali hapa tutachota baraka na baraka. Tumshangilie Mungu kwa mema hayo. Wapendwa, katika usomi wa kwanza tumefuata kichwa cha somo kimesema nini? Mashemasi wanachaguliwa. Amina.
Amen.
Wanani wanachaguliwa?
Mashemasi.
Kufanya nini? Kazi ya kitume. Amina.
Amen.
Tufahamu ya kuwa kazi ya kitume si ya mtu mmoja. Tunaposaidiana si sote na imani bila manunguniko, na matunda yanaonekana wazi. Amina.
Amen.
Hao ambao wamechaguliwa ni sababu watusaidie, wasaidie kwa kazi ya utangazaji wa Injili, kusudi kusiwe tena manunguniko.
Na wakati hakuna manunguniko, kitume kitaendelea vizuri na matunda yataonekana wazi. Wapendwa wa Mungu, labda siku moja umechaguliwa kusaidia utangazaji wa Injili. Je, leo unatangaza Injili kweli? Wengi wanaogopa. Wengi japokuwa wamepewa kazi hiyo ya kusaidia watangazaji wa Injili wanarudi nyuma. Siku ya leo katika misa hii tutawaombea hao wote ambao wanahoga ndani ya roho zao, ambao wanarudi nyuma kwa kuogopa kutangaza Injili. Tutawaombea ili Mungu awajaze na nguvu ya pekee, watupilie mbali woga na watangaze Injili. Amina. Kutangaza Injili sio tu kusimama hapa mbele vile kama mimi, hapana. Unaweza kutangaza Injili vile vile kwa matendo. Unaweza tangaza Injili kwa maneno. Na si sote tumepokea nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia sakramenta mbalimbali. Kwa ubatizo tumepakwa mafuta na tumefanana mitume na tumetumwa tuende mahali pote kutangaza ufufuko wa Yesu. Ndiyo maana tusiogope, kwa sababu yule ambaye anatutuma yupo pamoja na sisi, hayupo mbali nasi. Hapana, yupo pamoja nasi, anatushika mkono. Na mahali ambapo tunaenda, ijapokuwa magumu fulani fulani, usiwe na hofu na kuwaza ya kuwa katika magumu hayo yupo peke yako. Hapana, sivyo. Yule ambaye anakutuma, yule ambaye anatutuma, anatushindikiza vile vile, kwa sababu anajua ya kuwa utangazaji wa Injili si kwepesi. Yeye aliye pamoja nasi, anayetushika mkono, anayeimarisha hatua zetu kwa utangazaji wa Injili ni kwa upande wetu. Tuwe na hakika ya kuwa hawezi kutuachilia, anatushika mkono. Nasi tuwe na nguvu na tujue ya kuwa hatupo peke yetu. Yesu yupo pamoja nasi kwa kutangaza Injili. Inatuomba sasa tuwe na imani na tuimarishe imani ya ndugu na dada zetu. Haleluya! Hiyo ndiyo habari ya kutangaza mahali pote. Yesu ni mzima, ameshinda kifo. Yeye ni mzima, anajionyesha kwa mitume wake na kwa watu wengine. Yeye ni mzima. Walipoamka kwenda kaburini, walikuta kaburi ni wazi, hayupo. Na anaendelea kujionyesha, alama ya kuhakikisha ya kuwa hawakuiba mwili wake, lakini yeye ni mzima. Yule aliyeshinda kifo atupatie nguvu ya kushinda vishawishi mbalimbali. Je, una imani hiyo?
Ndio.
Nani atatupatia nguvu ya kushinda vishawishi?
Ni Mungu.
Amina.
Ya Injili. Kichwa cha Injili kilisema Yesu anatembea juu ya bahari. Magharibi ilipofika, wafuasi wake Yesu wakatelemka kwenda baharini, wakapanda chomboni, wakaenda Kafarnaumu, ngambo ya bahari. Ilipokwisha kuwa giza, Yesu alikuwa hajawafikia bado. Bahari ikachafuka kwa uvumo wa upepo mkuu. Amina. Mwabirihika kongetse aho chabinyonge hati engetse yikabya yamabiriwunga olubanzi lwamabitika n'abandu bakatetemana ibe kububa. Bahari inachafuka, uvumo mkuu wa upepo. Shalome. Katika maisha ya siku kwa siku, maisha yetu, hakuna yule ambaye atasema katika maisha yake hakuyapitikaka upepo echihunga chinechatala mu maisha wao. Mutiye kanji kanji echihunga omulu ukabeneretrikatrika omu buyingo bwawe tukwe bata omonjacha bikeshata bya bitikwe inde chone chihunga abakabule mibiri hakuna kazi, chômage katika maisha, echo nacho ni chihunga. Na zaidi ya hayo, magonjwa ndani ya jamaa, magonjwa ndani ya maisha yako, magonjwa ndani ya maisha yako inakuwa kama upepo, inavuma, inatingiza. Na wengi wakati huo wanamtukana hata nani? Mungu. Ewatsumanya muhanga ukahamba kwa matema iwe butukwe bata inje nakolire chikwe ajali usema unaenda hapa aksida, unatoka kule unasema ukishapata matibabu unaanza tembea juu ya beki tena. Ndicho nacho ni chihunga. Baba wa bana shalome, ba mama muneiwe, ba mama muneiwe ye baba wa bana inagende nakusile abana ereremberabo uwene iwa ibulia ngende sundesha karasisi wanyu elupitali mwana kendilwa yati omundu yoyo akende runga ate. Ile ni upepo inatingiza, ni upepo inavuma ndani ya maisha yako. Je, katika Injili Yesu alizuia upepo? Aliuzuia? Upepo ilikuwa. Yesu hakuzuia upepo, lakini wale waliokuwa hapo, ijapokuwa upepo, Yesu alikuwa pamoja nao, aliwatia moyo na kuwashindikiza mpaka upepo ilitulia. Amina. Yesu Ekyo ni kihunga lakini akabinane nawu inakusicha mutima inakuha obwenge ati uende kolupitali ibingira omu bwenge bw'abanganga ibakuha edawa iwalama. Amina.
Amene.
Sasa hao wakati mvumo wa upepo uliwasukuma waliogopa, vile kama na sisi leo mara na mara tunaogopa. Wakati upepo unavuma unakuwa naoga. Sasa wakati huo imesemeka katika Injili, Yesu aliwajia akitembea juu ya maji. Amina.
Amene.
Munasi engetse tu. Engetse yirihwemo. Na wakati tunaambiwa ya kuwa kupitia Injili Yesu alitembea juu ya maji, ni kuonyesha ya kuwa Yesu ana nguvu juu ya nguvu za giza ndani ya maji. Sema amina.
Amene.
Shangilia Yesu aliye na nguvu. Kadiri ile ile ana nguvu, ana uwezo juu ya nguvu za giza majini, vivyo hivyo ana uwezo juu ya ule upepo ambao unakuzuru katika maisha yako. Ana uwezo juu ya ile pepo iende mbali nawe uwe na salama. Yesu huyo aliyefufuka, aliye na uwezo, aliye na nguvu, akutembelee, afukuzie mbali ile upepo, uwe na salama ili uishi siku zote na amani.
Amene.
Haleluya, haleluya.
Amene.
Uwe na imani ya kuwa hautaondoka hapa vile jinsi ulifika. Yesu aliye na uwezo amefukuzia, ameanza kazi juu yako kwa kufukuzia ile upepo, ile magonjwa iende mbali, ili uwe na salama ya roho na ya mwili. Vigelegele kwa Yesu mfufuka. Uanze sasa kusema ndani ya roho yako, Yesu mfufuka, usinipite. Yesu mfufuka, unisaidie. Yesu mfufuka, upitize mbali upepo, ipite mbali nami, niwe na salama, jamaa yangu iwe na salama, ili siku zote tuweze kukutumikia. Amina. Na sasa Yesu anakuambia siku ya leo na saa hii anakujia kadiri ile ile aliyowajia wale waliokuwa juu ya bahari wakati upepo ulivuma. Anakujia sasa na anakuambia maneno yale yale ambayo alitamka. Alisema nini? Ni mimi. Yesu alisema nini? Ni mimi, msiogope. Ebinywa by'omerere byakakubwirabyo. Kundi ukayibula emyatsi minene omu mutwe wawe. Amakonya wathalamaya akashalikola yahali. Uthi mbino koluholo nabiryagalwa kutsibu, uthi basi eryo ngahola. Ubye neriminya neryagalwa kutsibu sihola. Amina.
Amene.
Neryo lino Yesu akase yowuli nakandi akakubwira ati siwubahe, niye eyuwenewene.
Amene.
Anakujia katika masumbuko yako, anawajia katika masumbuko ya jamaa, anakujia, anawajia kama mabinti, ninyi wa mabinti ambao mumepoteza kitumaini, mumeeneza miaka 40 hata zaidi bila kupata wachumba.
Yesu anawajia sasa, anawatia moyo, msiogope, yeye ni kwa upande wenu, na muda mfupi hapa baadaye mutafunga ndoa takatifu.
Amen.
Mwenye haseme amen haikwako. Anawatia moyo, anawatembelea. Tukumbuke katika Injili ya kuwa Yesu alipowajia akitembea juu ya maji, walikuwa namna gani? Si waliogopa? Si waliogopa? Watu wengi hata siku ya leo na saa hii, tuseme kweli mbele ya Mungu, tumuone Yesu na macho yetu, yule ambaye alifufuka anakujia saa hii hapa, anakuja mbele yako, hautaogopa? Utaogopa, ijapokuwa ni Mungu mzima. Na ndio mundu anganacha sheibule tikwa sasa na Nyamuhanga akase yo uli Yesu iwe nani akase yo uli akashakuluse yo muhwalo kando wa musala tuliokocha higwe. Waliwaza labda ni mzimu. Ndiyo maana aliwaambia ni mimi, musiogope. Wale wote ambao walifika hapa wanaoga, Yesu anawaambia nini? Msiogope, msike mtima. Wengi wanaogopa nini? Kwa sababu biashara yao haiendelee. Wengi wanaogopa, wanasema abali bage bakesha lyokobotala sibendisha tahi na ruwa byanobo botala sine ndisha lyoko kaserere. Yesu anatujia siku ya leo kwa namna ya pekee kupitia Ukaristia huu. Ni Yesu mzima anakuja kwako, anakutia moyo, anakuambia sasa uwe na utulivu, usiogope. Amina. Yeye akiwa kwa upande wetu, nani atashindana na sisi? Hakuna. Ndiyo maana tusiogope, kwa sababu kwa kila hatua tuko pamoja na nani? Uko pamoja na nani?
Na Yesu.
Alitembea pamoja nawe toka nyumbani, amekufikisha hapa kuchota baraka, na utakapoondoka uwe na hakika atakushindikiza mpaka nyumbani mwako, na ataishi pamoja nawe na kukumwagia baraka na neema.
Amen.
Ndiyo maana siku kwa siku tunaalikwa kumshukuru kwa mema ambaye anatujalia siku kwa siku. Mukana sima Yesu.
Inga.
Mwanamusimire konde abiri lubuka abiri luholo initwali aholera. Tukwe na mshukuru mara na mara. Yesu ameshinda kifo, ni mzima, yupo pamoja nawe, yupo pamoja na sisi. Na hapa katikati yetu ameanza kazi yake tangu jana, leo na ataendelesha kesho, kusudi tusiwe na hofu, tusiogope. Hata kama upepo unavuma namna gani, yatapita mbali, tutabaki na salama.
Amen.
Si tulikuwa naogopa wakati habari zilikuwa natujia kutoka huku na kule, ambohe ohe n'abantu nibona tukana risengabo bakasokereka mbali. Yesu anaendelea kutenda. Yesu anaendelea kutenda miujiza kadiri ile ile alitenda. Alitembea Yerusalemu, Galilea, walimletea viguru, vilema, mabubu, hata wenye kupooza, aliwawekea Afya yao hata kwa neno tu. Simama ukatembee, uchukue vilalio vyako kwa neno la Yesu, na watu walirudishiwa afya. Vivyo hivyo kwa maneno yake Yesu anatuambia tusiogope,
Amene.
tuwe na moyo, tuwe na utulivu. Yupo pamoja na sisi katika misa hii. Wale ambao wanaogopa, wanahofu juu ya magonjwa yanayowazuru ni kama upepo, katika misa hii tutamlilia Baba wa mbinguni aangamize yale magonjwa na pepo yenye kusababisha magonjwa yale yaende mbali nasi, tuwe na salama, tupate uponyaji wa kutoka kwa nani? Kwa Yesu mfufuka.
Amene.
Ndiyo maana uwe na hakika hautaondoka hapa vile kama ulivyokuja. Yesu ameanza kufanya kazi yake, tutarudi na salama, uponyaji tutapewa kabisa. Ndiyo maana tutawaaminisha watakatifu wa mbinguni kwa namna ya pekee. Mama Bikira Maria, mtulizaji wa wenye uchungu, atuombee, awaombee. Sisi ni wana wake, kila mmoja apate utulivu utokao kwa nani? Kwa Baba wa mbinguni, apate uponyaji kamili, mwili na roho. Yesu huyo aanze kukutembelea saa hii.
Amene.
Yesu aanze kugusa roho yako. Yesu aanze kukushika mkono. Yale magonjwa ambayo yamekutesa kwa siku nyingi, leo hii iwe mwisho.
Amene.
Zile pepo ambazo zinasababisha magonjwa hayo ziondoke kwa jina la Yesu.
Amene.
Mlisikia katika misa hii mwanzo nilisema tutaombea hata maadui. Oyo wanga bwata shauti abamutsurire itongana bwatu tuyoni muwetu abatsurire bantu.
Inga.
Wakati anaona unafanikiwa anakwazika. Katika misa hii tutawaombea Baba awatembelee, Baba awasaidie, nasi tushikaze kuwaombea.
Amene.
Sapuli ya huruma ya Mungu kwa ajili ya mateso ya Yesu, unihurumie na hurumie maadui wangu ni wengi, na hurumie dunia nzima. Kisha Baba yeye mwenyewe atawatembelea na kubadilisha roho zao, japokuwa ni maadui watageuka kuwa marafiki.
Amen. Amene.
Wapendwa wa Mungu, tunayo furaha siku ya leo katika kongamano hii tumefunzwa mengi juu ya ndoa. Ni sakramenti, na sakramenti ya hiyo inawabidi mujitayarishe vizuri, kwa sababu ni kifungo au ni fundo ambalo sisi watumishi tunafunga na hatuwezi tena ache kusuwaye. Tunafunga lakini hatuwezi weza
Fungua.
kufungua. Tunawaombea sana, kwa sababu haingalikuwa ndoa ya baba na mama ilete matunda, ni watoto. Kumbe mnapataka pa kuwafundisha.
Hapana.
Tunawaombeaka sana, ijapokuwa magumu ambayo mnapata katika unyumba, tunawaombea Yesu awatembelee, Yesu alete utulivu, Ndani si mateso tu, Banduku nobutseme bunemo.
Ndiyo. Ehe.
Iwenga baba na mama mukalangira ehyana henyu hikatimbwatimba, obo si butseme.
Nibutseme.
Omwana wawu oyu unabutire uwambu amabya mubikira, obo si butseme.
Nibutseme bunene.
Ambu omwana wawu amabya mukara naye amaye MCA akebya akawathikya abandi, obo si butseme batahi.
Butseme bunene.
Neryo isithwabya thukalhangira ebyosi monwari. Nabiryagalwa, nabiriteseka. Kulialia tu, kulialia tu, kulialia tu, kuona tu hali ya mubaya njo unaona, hauonake mazuri. Wetame. Kisha kulialia, unasikia na mke kuli mwenyewe tena hana na meno, ngapalwamo, ngapalwamo. Ngapalwamo iwe kauchenemo. Ngapalwamo, ngapalwamo. Tusikuwe naona tu magumu peke yake, na tu tunaona na furaha bandugu, Na kusali kuomba Baba atutumie Roho mfariji, ijapokuwa magumu, muendelee vizuri katika maisha ya ndoa. Amina. Basi wapendwa wa Mungu, tunayo furaha na uwe na hakika ili umekanyanga, miguu yako imekanyanga udongo huu wa mlima huu mtakatifu, utaondoka hapa na baraka na baraka na uponyaji. Siwe ndilwa hano busa.
Mene.
Ebyabirikulinga ebyo ekihunga kyabirikulinga kyabirikulinga wabirikondoma ukendilwa ni wabirilunguka. Ndiyo maana katika misa hii yule muovu ambaye anaonekana kama mvumo wa upepo, yule muovu ataangamia siku ya leo. Nanyi mtasema tutakanyaga shetani leo. Tutakanyaga shetani leo. Kwa uwezo yo. Tutakanyaga shetani leo. Kwa uwezo yo. Tutakanyaga magonjwa leo. Tutakanyaga magonjwa leo. Kwa uwezo yo. Tutakanyaga magonjwa leo. Kwa uwezo yo. Tutakanyaga magonjwa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu aliyeshinda kifo atatusaidia nasi tuwe washindi kwa jina lake.